Le général Dangote, le grand Mopao, Mama Dangote,
Ona mpaka leo unajibu sipati, yani mpaka leo mebaki katikati.
Idi Santos.
Rafiki, rafiki, rafiki wa rafiki, rafiki, umepatile kwa kulia nawe msibani, kwa kukosa pombe
Haya, Athi River oye! Athi River Wiper. Nyinyi mnasema one term. Ruto, Ruto, Ruto. Asanteni. Tunaona wakati umeenda kidogo. Naomba radhi kwa kuchelewa, lakini tulikuwa kwa kazi hapo Machakos. Tumeanza Matuu. Unaweza kunipa Wiper? Wiper! Wiper! Mnamuona pale mbele Deputy Governor Mwangangi, mnamuona Governor Wavinya. Hapa tunaye ndugu Eugene Wamalwa, mnamuona Riggy G, wow. Mnamuona Muturi, mnamuona Peter Mwathi, kule nyuma kuna Saitoti, kule kuna Mheshimiwa Mwago wa Starehe, kule kuna Mheshimiwa Robert Mbui, na hapa kuna Mheshimiwa Mivango Mivangoni. I had forgotten even that your Clarion Co. Wakili Ndegwa Njiru, ile alimuuliza Mutuse, "Are you with us?" Ndio huyo. Akasema "I'm with us." Hata kizungu ikapotea. Songa mbele kidogo, songa mbele kidogo. Asanteni. Unataka kumsikia Wamunyoro? Unataka kusikia Wamunyoro? Asanteni. Kabla hiyo, pengine gavana tu sema jambo alafu niendelee.
Watu wa Athi River, hamjambo? Hamjambo tena. Wow, wow, wow. Yaani nyinyi mnanishangaza kila siku tu. Eh? Asanteni sana, asanteni sana kwa kuja kwa wingi. Ilikuwa short notice lakini mumekuja. Tumekuja kufanya hivi. Number one, tumekuja kumpatia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka His Excellency ruhusa aweze kutoka Ukambani aende akaombe kitu huko nje. Mumempatia ruhusa, mumempatia ruhusa. Hebu nionyesheni kwa mkono kama mmempatia ruhusa. Cha pili, tunamuuliza Mheshimiwa Kalonzo na Riggy G Wamunyoro, Rigathi Gachagua, His Excellency, mushikane na kina Wamalwa na wale wengine. Tafadhali muende mtafute Wakenya wengine wale wako na Kenya katika ndani ya roho zao. Mushikane tuweze kuongoza hii nchi iwe nchi ya kupendeza kwa wananchi wenyewe. Kwa hivyo sisi tunasema endeni, tumemwambia Kalonzo, tumempatia ruhusa His Excellency atoke aende.
Thank you.
Alafu na hao watu wa Mavoko, Nyinyi mko na mimi ama hamna mimi? Mko na mama ama hamna mama? Eh? Mtanipatia taa mingine? Mtanipatia ingine?
Haya, mama hoye!
Haya, nionyesheni kwa mkono.
Mama hoye!
Thank you.
Mama hoye! Kwa sababu ya wakati, mimi taongea machache, nipatie ndugu yangu Wamunyoro na ndugu yangu huyu Eugene, tuko hapa. Kwanza kabisa tuna sababu ya kusema Ruto aende nyumbani. Nyinyi watu wa Athi River, nyinyi watu wa Athi River na Mavoko, mumeteswa sana na serikali ya Kasongo, na tunapeana idhini. Mnajua alibomoa hapa manyumba watu zaidi ya 20,000. Wangapi wanamkemea kwa kitendo hicho? Tena tunajua na mpango wa kuja hapa Kenya Meat Commission aharibie watu wengine manyumba. Hiyo ni sababu ingine aende nyumbani, ama sivyo? Yaani hii serikali ya Ruto ni bomoa bomoa, serikali ya bomoa bomoa. Does it make sense? Ngoja niongee, nasikia kuna maana gani kusema wanapatia watu affordable housing na ile kidogo wamejenga yao wenyewe na jasho yao unabomoa? Hiyo ni aibu, si aibu? Hiyo ni aibu, si aibu? Wangapi wasema asipokoma kubomoa nyumba ya Athi River na Mavoko, hawa ni Wakenya wanatoa ushuru na tunalaani. Hii ndio sababu hata Mungu amekataa, kwa sababu huwezi kubomolea watu manyumba alafu unaenda unajigamba kwamba unapatia affordable housing. Ndio sisi tunasema kitu ya kwanza tukiunda serikali mpya ni kung'oa ushuru, hiyo inaitwa housing tax, na kusema wananchi wa Kenya wanajua kujenga manyumba, na hiyo pesa peke yake itarudisha pesa mfukoni. Tumeambia hata askari polisi, ukitumwa utume tear gas umpige Wamunyoro ama umpige Eugene ama umpige Kalonzo, kwanza angalia payslip yako iko namna gani. Ukiangalia one slip yako iko haina pesa, basi tupia huyo Ruto hiyo mambo yako, mtupie yeye mwenyewe, kwa sababu tunataka sisi turejeshe heshima ya mshahara, heshima ya mfanyikazi wa Kenya, heshima ya kuwa wewe ni mwananchi wa Kenya. Na mambo siasa ya uoga, yeye anasema kina Munyoro na Kalonzo na Eugene na kina hamuna agenda. Tuna agenda moja kali sana. Hiyo agenda ni Ruto must go. Aende asiende? Wangapi wanasema aende? Ngoja ndugu Wamunyoro amsalimie.
Haya, Mavoko hamjambo? Mavoko hoye! Mavoko hoye! Hapa ndio Mavoko. Mimi nimekuja kusikiza ground. Ground ya Mavoko inasemaje? Ati inasema one term. Ground inasemaje? Mavoko mnasemaje? Mavoko mnasemaje? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Sisi tumefika hapa na viongozi. Tumekuwa Kitui jana huko Sekuru, tumekuja tumepitia Matuu, tumekuwa Masaku. Kiongozi akasema tufike hapa Mavoko tujue kama ni one term ama ni mambo ya mchezo. Ni one term. Muko na hakika kabisa. Na sisi tunasema tukifukuza Kasongo tunaua nyoka pamoja na mayai, si ndio? Kama mjumbe ya hapa Mavoko lazima afuate kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka. Itakuwaje watu ya huko Nyeri, watu ya Kirinyaga, watu wa Nyandarua wanamheshimu Kalonzo Musyoka, Na yule mjumbe mmechagua hapa analeta mchezo. Itawezekana? Wasaliti waende wasiende? Wasaliti waende wasiende? Mimi nataka kuuliza, itakuwaje saa ile tunaokoa Kenya kutoka kwa utawala ya Kasongo? Mjumbe hapana fuata Kalonzo Musyoka. Itawezekana? Sisi tunataka mfundishe hii wajumbe adabu. Mtawafundisha? Mtawafundisha? Kwa sababu huyu kiongozi hawezi faulu kama hana wabunge ya kumshikilia. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Baito moyaseo Muriega. Haya kaimwe goko. Kaimwe goko. Haya. Sasa mimi niseme sisi na Wakamba we are cousins. Kweli ama uongo? Na hii makazi tumeenda hasara kwa sababu hatukuwa tunaketi. Sisi ni cousins tunakaa fua. Sasa tumechanuka. Makazi ni wakae na maka. Makazi ni wakae na maka. Na tumeenda hasara kubwa sana kwa sababu ya kukosa kuketi kama makazi. Sasa ndio makazi ni wakubwa. Riggy G na Kalonzo Musyoka tumeshikana. Mtatufuata? Mtatufuata? Tena niseme hii jamii ya Wakamba, baitumwe goko. Mumefanyiwa madharau siku mingi. Huyu Kasongo alidharau Kalonzo na Wakamba, ati nyinyi ni wakulima ya dengu. Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Mimi nikwambia wewe Kasongo, wewe Kasongo wewe. Mimi nakujua wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kasongo. Huyu Kalonzo unadharau na hii Wakamba watakuja kupeleka wewe nyumbani. Muko tayari? Muko tayari? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, wewe muongo. Harambee! Ya mwisho, ya mwisho, watu wetu wa Mavoko, huyu Kasongo amepanga kuja hapa. Mumesikia anakuja? Mumesikia anakuja? Hapana, wacha nichanue nyinyi. Wacha nimchanue. Wacha nimchanue. Pale kwetu tunasema ndovu hawezi zikwa na pembe. Tung'oe pembe kwa alafu tuzike ndo. Si ndovu tutazika 27. Si tung'oe pembe kwanza. Si tung'oe. Tung'oe tusing'oe. Tung'oe tusing'oe. Sasa alipokuja pale mlimani, si mimi namjua. Si alikuwa mtu yangu. Si mimi namuelewa. Sasa nikapanga na watu pale, nikamwambia bwana, hii mtu hii pesa yako naona magunia ni ya wizi. Lakini hata kama ni ya kuibiwa nisinipe. Si pesa ni sabuni ya roho. Si ni sabuni ya roho. Sasa nikapangana na watu pale, tukakubaliana. Huyu mtu anakuja uongo. Si ni uongo? Tukasema bei ya kusikiza uongo lazima tuweke juu. Si ndio? Si ndio? Tukasema ndio utoke kwako nyumbani uende kusikiza Kasongo na uongo yake, upewe kabla hujatoka nyumbani shilingi 1000 ngapi? Hapo iko sawa? Ukifika pale ukiambiwa umpigie makofi aongeze 1000, si ndio? Hapo ni sawa? Akisema ucheke umuoneshe meno aongeze 500. Tuko mbele, tuko mbele. Sasa pale tulinyoa yeye shilingi bilioni 1, alafu tukamwambia one term, na hii pesa usipeleke nyumbani, iko na damu ya Gen Z. Hii pesa ni ya kukulia hapa soko, na kama uko na deni ya chai kuli, lakini usipeleke mtoto shule, usinunue mbuzi, hata bibi ukimpenda usimpelekee nyumbani, umuite hapa town, si ndio? Hii pesa ya Ruto ni ya kuliwa wapi? Hapa. Tumekubaliana. Mmechanuka au mjachanuka? Mkipata kitu mtanikumbuka, mtanikumbuka. Harambee! Mimi ya mwisho nimalizie. Huyu kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka na mimi na Wamalwa na JB Muturi na Linturi na Matiang'i tunaunda serikali ya 2027.
Na mimi nataka nimuhakikishie ya kwamba huyu Kalonzo hatapata ile aibu ameonyeshwa hapo mbeleni. Si mumepata aibu sana na madharau? Anaitwa interview kuulizwa jina yake, ati kama amesoma. Mtu na daktari unamuuliza kama amesoma, si hata wewe unaweza kumwangalia uone amesoma. Huyu Kalonzo apate heshima, na tunataka heshima ya jamii ya Wakamba irudi. Tumekubaliana? Huyu mama mtamsaidia, huyu Wavinya mtamsaidia. Unajua tumeomba ruhusa twende na Kalonzo kutafuta serikali, mmetupatia? Mmetupatia. Sasa hii boma, Mheshimiwa Kalonzo akiondoka, si lazima ibaki mzee? Mama anatosha, atoshi? Akuwe mzee wa boma asikue, lakini achunge boma vizuri. Wewe gavana Wavinya, mimi nakupenda, lakini ukitaka tukosane, tukikuachia hii boma uchunge, haki ya Mungu ukubalie Kasongo hapa, tutakosana. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Hata huyu Seneta Kavindu alinisaidia mimi pale kwa Senate. Siku nilikuwa nafukuzwa, hawa Wakamba walitufunika uchi. Rais Ruto alituaibisha kama jamii, akatutoa nguo mpaka ile ya ndani. Hao Wakamba waheshimiwa maseneta wakachukua blanketi wakatufunika. Tunasema tuna shukurani. Huyu seneta mtaangalia mambo yake, ni mzuri si mzuri? Aangaliwe asiangaliwe? Harambee! Harambee! Nikirudi Wamunyoro nisalimiane. Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Mtakuja? Yeah? Mtakuja? Kabla nirudishie mheshimiwa kiongozi wetu, niko na kijana mmoja hapa ya Gen Z. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Mumechukua vitambulisho? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Niko na kijana yangu hapa Gen Z, seneta wa Nyandarua, anaitwa John Mbegu. Anyolewe asinyolewe? Yeye alisema atanyolewa Ruto akienda nyumbani. Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Haya seneta.
Mavoko oye! Aende asiende? Aende asiende? Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Mwongo aende asiende? Hii Kenya yetu itakuwa free wakati tutafukuza mtu anaitwa William Ruto, kwa sababu nimesikia anakuja hapa, akifika Mavoko mumwimbie yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana. Mimi nasema hivi, nyinyi wote mmekubaliana William Ruto ni one term, lakini yeye anaenda huko Kisumu anapiga kelele, amesema anataka two term. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kama William Ruto anataka term mbili, term ya pili aende akamalizie jela. Afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Wacha nione watu wanasema mwizi afungwe, afungwe. Mwisho yeye alisema ati mambo ni matatu. Hata mambo ya William Ruto mambo yake ni matatu: ajiondoe, ajinyonge, ama tumuondoe. Aende asiende? Asanteni sana.
Haya, niko na mjumbe wa Tetu, Geoffrey Wandeto, pigieni makofi. Niko na mheshimiwa Mwathi kutoka Limuru, pigia makofi. Niko na mheshimiwa Kabusha kutoka Mukurweini, pigieni makofi. Kiongozi aendelee asiendelee? Haya, Your Excellency.
Unataka kusikia mtoto wa Ingo? Unataka mtoto wa Ingo? Eugene Wamalwa.
Athi River oye! Mumesema Ruto ni Kasongo, Zakayo, Kaongo. Hebu nione mikono mlioamua ni one term. Watu wa Athi River, hapa Athi River tunakaa jamii zote, si ndio? Si hapa ni Kenya ndogo?
Rais staafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo nataka niwaambie sera mbaya, maisha mbaya. Jana utafiti umeonyesha 75% ya Wakenya imepoteza imani na serikali ya Ruto. Hapa pia umeona hivyo, umepoteza imani na Ruto, aende asiende? 75 wamesema serikali imechukua mwelekeo mbaya, na ni kwa sababu sera zao za afya zimeharibu afya yetu. Sera za elimu, watoto wa university ati new funding model imefail. Leo tumesema hivi, hii sera yote lazima iende nyumbani. Ruto akienda wapi? Leo mna bahati watu wa Athi River, mumeona serikali ijayo, mna bahati kama ya mtenda haki ya Mungu, you are the first one kuona the new government. Mukiona huyu Kalonzo, yeye alikuwa makamu wa rais wa 10 wa Jamhuri ya Kenya, anatosha kuwa rais? Hatoshi? Huyu Riggy G amekuwa the second deputy president of the Republic of Kenya, anatosha? Hatoshi? Hapa tuko na huyu Sicily Kariuki amekuwa the best health minister wa Uhuru Kenyatta. Hapa tuko na Speaker Justin Muturi, tuko na Waziri Linturi. Hii ni a government in waiting, na mjue ya kwamba tuko tayari. Tumekuja tu Athi River leo kuwaomba watu wa Mavoko, mutaruhusu Kalonzo Musyoka aje tuende tuunde serikali. Leo tumekuwa na Riggy G upande wa huko Tseikuru, kabla ya hapo tumeenda wa Munyoro. Mkitupa ruhusa leo tukitoka hapa, nataka tupeleke huyu Kalonzo, huyu Riggy G Western Ingo, tuunde serikali. Sawa sawa, mumetupa hiyo ruhusa. Wangapi mnasema tembee pamoja tuunde serikali? Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very very much. Asante Excellency.
Tuna recognize Mheshimiwa MCA wenu. Si mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Masai amechaguliwa na Wakamba. Makofi kwake. Basi tuna wale wengine hatuja recognize. Mheshimiwa Muturi, Mheshimiwa Muturi awasalimie.
Athi River, Athi River mjambo. Kasongo aende asiende? Lakini mimi nataka kuwapatia sababu yangu. Kasongo jana, na mnajua akisema naomba msamaha, mnajua ni urongo. Si mnajua hivyo? Akisema new funding model ni urongo tupu. Kwa hivyo Kasongo mkisikia akisema lolote linahusu rasilimali ya binadamu ya public, mnaelewa? Mjue yeye amemulika mfuko yake. Sasa jana ametushangaza sana, amesema, ametangaza ati Mheshimiwa Raila Odinga ati amepeana eka 5 za ardhi akajenga nyumba. Si huo ni uongo wa Kasongo? Tumwambie Mheshimiwa Ruto, Raila Odinga ako na mdomo ya kujisemea. Na mtaka mkitaka kujua ni urongo, muitishe title deed ya hizo ekari 5, na isikuwe ni ile pesa yenu mnatoa ati ya kujenga manyumba mpya ati affordable housing. Ndio hiyo Kasongo amemulika akisema ati Raila amepeana eka 5. Mjue mrongo yeye kutoka asubuhi mpaka jioni. Ndio sababu mara kwa mara umesikia tukisema State House Nairobi is a scene of crime. Na tunataka sisi, ule mtu amepora mali ya wananchi lazima tuchukue yeye tuweke ndani, na hiyo mali turudishie wananchi. Harambee! Harambee! Kasongo! Kasongo! Kasongo, tafadhali peleka uongo wako huko Sugoi. Asanteni sana watu wa Mavoko.
Asa, Kuna Mheshimiwa Mbui huko nyuma. Aha. Kuna nilionyesha Ndegwa Njiru, niwaonyesha Mheshimiwa Nzengu hapo kutoka Mwingi North. Huyo ni nani jameni? Hapana Zambia. Oh, Meja Dong. Meja Dong ndio huyo. Mwago alionyesha. Saitoti ilimuonyesha wa Kano. I mean, sorry, wa Jubilee. Wa Jubilee. Na hata tulikuwa tumesema tukutane hapa na Jeremiah Kioni, wote wako pamoja. Mheshimiwa Nzambia, Mheshimiwa Spika wa Makueni, Mheshimiwa Kimilu Mwadhi alionyeshwa. Mheshimiwa Mbango nilikuonyesha bwana. Tunasema kukamilisha tarehe 25 mwezi ujao Day, wakati vijana waliandamana kupeleka habari kwa bunge, wabunge badala ya kuwasubiri wakaingia ndani ya mtaro wakatoroka. Wale walibaki ni wale wa DAP na wale wa Wiper na wale wa Munyoro, wengine wakatoroka, vijana wakapigwa risasi wakauawa. Jana Mheshimiwa Ruto ameomba msamaha, lakini hiyo msamaha haina maana ikiwa Rex Masai aliuawa na risasi ya polisi na hajalipwa hata risasi kwa wazazi wake. Kwa hivyo sisi tunatangaza itakuwa sikukuu tarehe 25 mwezi Juni, kusema kusherekea ushindi wa vijana wetu Gen Z. Wangapi wanakubali itakuwa sikukuu hiyo? Wangapi wasema tutaenda kazini tusherekee vijana wetu? Hiyo tumesema. Kwa hivyo kwa sasa, kwa sababu usiku umeingia, tunasema asante. Sicily Kariuki alikuwa hajaongea, pengine akamilishe, ako karibu na governor. It is now 6:30.
Asante sana, Your Excellency.
Eh?
Mavoko mjambo, Mavoko mjambo. Kaongo aende asiende, aende asiende. Nimetumwa na watu wa Nyandarua, wamesema ni one time. Unasema aje Mavoko? Nionyeshe mkono. Nyandarua tunasema, munasema one time. Nimetumwa na watu wa Nyandarua, wamesema hapa mama anawachunga vizuri. 2027 gavana Nyandarua atakuwa mama. Ni vizuri si vizuri? Vizuri si vizuri? Wamenituma ya mwisho, wamesema Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Riggy G washikane kama simiti, washikane wasishikane, washikane wasishikane, wapeleke Kalonzo wapi? Sugoi, wapeleke Kalonzo wapi?
Asante.
Mungu awa.
Asante.